Isaya 61 kuanzia 1 na kuendelea, Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipochachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Napenda hii. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu, wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata marudufu. Bwana Yesu asifiwe. Na badala ya fedheha watafurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki marudufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana. Kanisa, hili ndilo neno la Bwana. Sema tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha usiku huu wa leo ama asubuhi hii ya leo, maana kumekucha. Kuna wengine wanafanya kazi ya asubuhi saa 8 bado dakika 22. Tunajifundisha usiku huu wa leo ama mkesha huu wa leo kuwekwa huru na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuwekwa huru na Yesu Kristo. Maana kazi hii ya kuwekwa huru si ya mwanadamu anayeweza ifanya, ni ya Mungu mwenyewe. Na akaona wanadamu wanasumbuka. Nabii anazungumzia wakati ambao ulikuwa utakuja. Nabii anazungumziwa ama anapewa ujumbe na Mungu ya kwamba watu wangu wameteseka, watu wangu wanaishi katika dhiki, watu wangu niliowaumba mwenyewe kwa mikono wanaishi katika dhambi, wanaishi katika maisha ambayo si yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Isaya anapewa ujumbe huu ya kwamba yuko mtu ambaye ninamtengeneza. Habari hii inaanza kuanzia aya ya 40 ama sura ile ya 40. Biblia inasema hivi, ndo tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni utabiri. Sikiza hii aya ya 40 inasema hivi, sura ya 42, Isaya 62 inasema hivi: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hawatalia wala hawatapaza sauti, hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi ulipopondeka hautavunjika, wala utambi utoao moshi hautazimia. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyezitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi nami nitamshika mkono na kukilinda na kukitoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuwafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utabiri huu unaanza hapa ya kwamba Bwana kuna mtu alikuwa anamtengeneza. Sema kuna mtu alikuwa anamtengeneza.
Kuna mtu alikuwa anamtengeneza.
Na huyu mtu alikuwa anamtaja hapa, alikuwa anamtaja Yesu atakayekuja, Yesu atakayetumwa kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ambaye atakuja kukamilisha yale ambayo Mungu alimtuma. Na zaidi ya yote, mission ambayo Yesu alikuwa anakuja kuifanya katika ulimwengu huu ilikuwa kumkomboa mwanadamu. Kazi ya kumkomboa mwanadamu, kazi ya mwanadamu kuwekwa huru na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anapomtuma Yesu, maisha ya mwanadamu yalikuwa magumu, maisha ya mwanadamu yalikuwa ni mateso, maisha ya mwanadamu ilikuwa ni huzuni, maisha ya mwanadamu ilikuwa ni kilio, maisha ya mwanadamu alikuwa hawezi tembea. Si kwamba hana miguu, si kwamba ni kiwete, anaweza tembea, lakini alikuwa anatembea si kwa mpango wa Mungu. Hii ndio revelation ambayo nilikuwa naona tokea mchana nikiendelea kujitayarisha katika hili neno, ya kwamba Bwana ametupea macho lakini hatuoni vile Mungu angependa tuone. Haleluya. Hii ndio habari njema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa miguu ya kutembea lakini hatutembei jinsi vile Mungu angependa tutembee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yakamsababisha Mungu ya kwamba nenda ukakomboe wanadamu, nenda ukawaweke huru, maana bado wamefungwa. Kule kwetu kuna wakati mwingine inafika wakati wa kupanda ama wakati wa kulima. Hufika mahali watu wanapoanza kupanda, kwa sababu mashamba ni ya pale nyumbani tu area, kuku hufungwa. Kuku fanya nini?
Kufungwa.
Kuku hufungwa. Kwa hivyo wanapofungwa kwa sababu ya kulinda mimea iliyopandwa, si unajua mahindi na kuku. Hata akiona tu alama ya mashimo shimo hivi ataanza kuchakura, maana alifichua vitu asivyoviona. Kwa hivyo kuku kwa sababu yake ni kuchakura, atachakura chakula mpaka kwenye yale mashimo atafute mbegu. Kwa hivyo watu hufunga. Ikifika jioni wanafunguliwa, waingie wapi? Kwa nyumba. Sasa utashangaa kuku alikuwa amefungwa, baada ya kufunguliwa, instead ya Aende kwa nyumba, amejikunja pale. Wakati mwingine vinanikasirisha, huwatoa kwa miguu. Ukifanya hivi, akipeperuka hivi, anakuwa anaona kwamba kweli nimefunguliwa, ndio anatembea ama ndio anaenda kwa nyumba. Kwa hivyo wakati mwingine tunaishi katika kanisa, tunaishi tukishuhudia kwamba nimeokoka, tunaishi tukisema ya kwamba ninamjua Bwana, lakini maisha halisi ya Mkristo hayapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndiyo Yesu akatumwa. Nikisema habari hii ya kwamba tunaweza ishi katika kanisa lakini bado tuko katika vifungo, ni kwamba wanadamu ama wana wa Israeli walipewa hata sheria, lakini jinsi walikuwa wanaziendea sivyo vile Mungu alikuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Yesu anatumwa. Mission ya Yesu kutumwa ama sababu ya Yesu kutumwa ilikuwa ni kwamba akatukomboe, ukombozi huu, ili tukawe huru kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hata usiku wa leo kuna mtu anafunguliwa. Usiku huu wa leo kuna mtu anaenda kuwekwa huru. Sivyo vile ulikuwa ukimtumikia Bwana, sivyo vile ulikuwa ukifanya kazi zako. Bwana anaenda kutufungua tena. Bwana anaenda kutuweka huru ili kwamba tukasimame zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, Mungu anapotuweka huru ni lazima tufunguliwe. Hatuwezi wekwa huru kabla hatujafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anapotuweka huru, huyu Yesu aliyetumwa, maana maandiko haya ilikuwa ni unabii, na unabii huu unatimia vile ulivyo ambavyo tumesoma. Tumesoma Isaiah chapter 42. It is the same chapter 61. Na utabiri huu unapoangalia unatimia katika Luka 4. Unaweza niambia kwamba nasoma tu maneno yangu, acha nikusomee. Nasema kwamba huyo pastor leo alikuwa anapiga kelele akisema maneno yake. Sikuja kusema maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatimia Luka 4. Luka 4 kuanzia 18. Napenda hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 4:18, Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu. The same kama vile Isaya alikuwa anasema, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amebadilisha kidogo, kule ilikuwa ni wanyenyekevu na masikini. Wanyenyekevu na masikini habari zao ni moja, kazi yao ni kunyenyekea. Haleluya.
Amen.
Kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioswetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hii ndiyo habari njema Yesu alianza pale hekaluni, akianza kuhubiri, akafunguliwa chuo, akafunguliwa habari hii ya kwamba sasa nimetumwa, nimepakwa mafuta, ni wahubiri masikini habari njema, habari za kufunguliwa kwao walioteswa na nguvu za giza, kwamba wafunguliwe. Na hii ndiyo habari njema. Yesu anapofika ndani ya hekalu, kitabu kikafunguliwa. Yesu akaanza kulisoma neno ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenipaka mafuta mabichi ni wahubiri masikini habari njema. Kuna watu walikuwa hawajasikia habari za Kristo. Sasa Yesu ametumwa ili kuhubiri injili hii, watu wakasikia injili. Haleluya. Kuna watu wengine wamekuwa wakisikia injili, lakini sio injili inayoweza kuokoa. Maana makanisa tunahubiri injili, si kwamba watu hawahubiri, wanahubiri, lakini sio injili ile Yesu aliyokuja nayo. Hey, sema ha, ha. Sema hey. Hii ni ukweli kwamba tumepotea kanisa, tumepotea ile njia ya kweli.
Tunahubiri injili yetu wenyewe. Injili ya siku hizi ni panda mbegu. Mbegu hazijulikani ni za mahindi, hazijulikani ni za korosho, hazijulikani ni mkonde ndio unapandwa. Sijui ni mbegu gani watu wanapanda. Tutaendelea kupanda mpaka Yesu arudi na hakuna kitu kinachofanyika. Injili ile ya kweli inayofungua watu, inayoweka huru watu, inaleta ufanisi. Haleluya! Inaleta kubarikiwa. Kwa hivyo Bwana leo akatufungue tujue jinsi ya kuendea haya mambo ya wokovu. Maana Bwana aliruhusu mwanawe kuja kufa pale msalabani ili sisi tupate ukombozi, ili sisi tufunguliwe. Kwa hivyo jambo la kwanza, Yesu anapotuweka huru lazima tufunguliwe. Na kufunguliwa kwetu inamaanisha kwamba tunaishi katika vifungo. Biblia inasema ya kwamba kuna watu wako katika gereza. Ushawahi mtu gerezani? Yaani anapewa allowance kidogo ya kutoka nje, lakini haendi mbali, anarudi wapi? Pale pale ndani. Tuna watu tunaishi na wao, tunakaa ndani ya kanisa, lakini maisha yetu hayana tofauti na mtu anaishi gerezani. Maana uhuru ambao uko nao si uhuru kamili. Bwana leo amekuja kutukomboa. Leo Yesu amekuja kwa punda. Na nilipokuwa nikifikiria habari hizi kwa punda, kumbe Bwana alituma wanafunzi mahali. Alipokuwa akikaribia Yerusalemu, alituma wanafunzi akawaambia kwamba nendeni mpaka mji fulani, mtaona wanapunda wamefungwa. Msiulize punda ni wa nani. Anzeni kufungua huyo punda. Mkianza kufungua punda, wenyeji watasimama, wenyeji watatoka. Wakitoka wakauliza, mbona mnafungua mwanapunda? Muambie kwamba Bwana ana haja naye. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Ndio bado Bwana akanipatia ufunuo. Oh, kwa nini? Kwa punda iko kwa punda. Punda alipandwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inajua kwamba kulikuwa kuna punda mtawa huu. Ilikuwa inatayarisha injili ya Kristo ije ihubiriwe mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo mji wa kwa punda, Bwana ana haja nao. Mahali popote pale mmelala, maana kuna wengine bado hawajalala. Mnaosikia sauti hii, Bwana ana haja na wewe. Haleluya. Hata ukiwa umejifunika suti mahali popote, Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Bwana akawaambia kwamba mwambieni kwamba Bwana ana haja na wao. Alipoletwa yule mwanapunda ambaye alikuwa hana mawaa, ni mwanapunda aliletwa hana dosari lolote, akapandwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naona Yesu akiwa mfalme kwa punda. Haleluya. Kanafikiria Bwana ni jina gani unatupatia? Maana Yesu wewe ndio umepanda punda. Yesu ndiye alipanda punda, si wanafunzi, si apostle. Kanisa letu si la misingi ya apostle. Ni la misingi la Yesu mwenyewe aliyepanda mwanapunda akielekea hekaluni, akilia Yerusalemu kwa ajili ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Yesu akiitwa Christ the King. Haleluya. Naona Yesu akiitwa mfalme mahali hapa kwa punda. Haleluya. Mfalme wa wafalme. Maana ninajua ya kwamba kuna wafalme wako pale, wengine wanafanya vituko, wafalme wengine ni wachawi, wafalme wengine ni waganga. Ndio maana hata biashara za watu haziendelei. Kila nikikaa hapa pasta, nimekuwa nikifanya biashara hii haiendelei, nimekuwa nikifanya hivi haisongi, nilikuwa nikifanya hivi haisifanikiwi, nikaamua kuacha. Habari njema ni hii. Habari njema watu ambao walikuwa hawajasikia ni hii, ya kwamba Yesu anaitwa mfalme wa wafalme.
Haleluya! Anaitwa Christ the King. Inamaanisha kwamba mahali popote Yesu alipoingia hakuna mfalme aliyejulikana, ilikuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mfalme sasa ndiyo ametua kwa punda, amekuja kutuokoa, amekuja kwa punda kuja kutufungua, amekuja kwa punda kuja kutuweka huru. Sema leo kuwekwa huru. Sema kwa punda kuwekwa huru. Sema kwa punda kuwekwa huru. Kuna maroho mengi yamekamata wapendwa wa kwa punda, wengine hata hawajijui. Siku hii ya leo Bwana anaenda kuweka huru huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wanafanya kazi gani, haijalishi hata wachawi wameshika vidonda vyao, tunajua kazi zao, lakini kwa sababu tunaye mfalme wa wafalme ataenda kupigana katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo injili inayoleta amani, ndiyo injili ambayo kwa wengine haina amani kwao. Maana tunapopata amani kwa wengine si amani, na hii ndiyo injili ya kweli. Wakati mwingine nikawa nasemezana na mchungaji mahali, nikamwambia kwamba kumbe ile injili ya kweli inavyohubiriwa jinsi ilivyo, wengine watapata amani, wengine wakose amani. Hiyo ndiyo injili. Haleluya, haleluya. Wapende wasipende, wachawi watake wasitake, ili kwa punda lazima ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watake wasitake, hata wapige filimbi, hata wakae uchi, kwa punda lazima itafunguliwa katika jina la Yesu. Maana atakayefungua si pasta, atakayefungua si mchungaji yote, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyepanda punda, aliyekuwa amefungwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anapotufungua tukawe huru kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Maana tunatembea kana kwamba hatuna nguvu. Unayeweza ona kijana ni miaka 30, lakini anavyotembea sivyo mwenendo angetembea. Kuna watu wako lakini wako na hofu. Hata wakianza biashara wanasema kwamba pasa, natamani kuanza hivi lakini wanaogopa, itarogwa. Hii wiki hii nimekuwa nikibishana na mamangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika majibizano, si kwamba sijui ama si kwamba sitambui kwamba kuna wachawi. Ninatambua vizuri sana. Lakini yule ninayemtambua zaidi ni Mungu aliye juu, anayekaa ndani yangu. Hata nilimwambia kwamba hata wapige porojo, lile ambalo ni kusudi la Mungu lazima litafanikiwa. Haleluya. Lile kusudi la Mungu. Maana ninajua ya kwamba kanisa tunapigwa vita. Hata mahali popote walipo wakiwa wanasikia kanisa tunapigwa vita, lakini kwa sababu aliyekalia mwanapunda yuko hapa, tutasonga mbele. Haleluya. Aliyekalia punda yuko mioyoni mwetu, tutafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie sauti za watu wanasema nini. Mama ameshuhudia hapa, wengine wanasema kwamba ni mchawi. Yesu ni mchawi wa wachawi. Haleluya. Haleluya. Na mahali nilikuwa nikitembea tembea, wengine wakasema kwamba pastor, hilo kanisa lenu linaingia watu wa kila aina. Nikawaambia hao ndio Yesu alikuwa na haja nao. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikiambia kwamba wengine wanaingia hapo hata hawastahili, nikawaambia kwamba Yesu alipokuja hakuja kuzaliwa kwa matajiri, hakuja kuzaliwa kwa watu walikuwa wanafaa, alizaliwa kwa wanyonge, alizaliwa mahali ambapo hata yani mahali porini kwa ng'ombe, mahali kuna kinyesi, ng'ombe anakaa hapo, hauwezi lala hapo. Lakini Yesu hapo ndo akatengenezewa mahali akakaa akilia, mahali kuna ng'ombe na unafanya boo. Unasikia hiyo habari? Hapo ndiyo Yesu alipozaliwa, kumaanisha kwamba amekuja kuhudumia wanyonge, amekuja kuhudumia waliodharauliwa, amekuja kuhudumia watu ambao wanajiona wako chini.
Alikuja kuhudumia kwa watu ambao wanajiona kwamba hawafai. Hebu muulize mwenzako, unajionaje? Hebu muangalie vizuri, unajionaje? Maana kuna watu wanapojishuhudia wanajiona kwamba ni watu duni, hawastahili. Bwana amekuja kutuweka huru na kutukomboa. Sema amen.
Amen.
Amekuja kutufungua. Kwa hivyo kufunguliwa huku kwa mara ya kwanza, anasema ya kwamba vipofu wapate kuona. Si kwamba ukiangalia huoni, unaona, lakini nimesema ya kwamba sivyo vile Mungu angependa uone. Halala. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivi nikikwambia tu niangalie, utaanza kusema pasa amevaa koti, pasa amevaa viatu, pasa amefanya hivi. Sivyo vile Bwana angependa uone. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba vipofu wapate kuona. Kuna watu wanaangalia lakini hawaoni. Hebu muangalie mwenzako kama unamuona. Bwana Yesu asifiwe. Unamuonaje? Hebu unaweza kusema hapa. Unamuonaje? Unapomwangalia unamuonaje? Ndio nijue kweli unaona ama huoni. Nikwambie. Haleluya. Ndugu, unaona? Unaona nini? Ala. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanavyokuangalia sivyo Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu watakuona umeshindwa, wanadamu watakuona kwamba wewe ni mnyonge, wanadamu watakuona kwamba umeishiwa, lakini anavyokuona Mungu anaona mtu wa maana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavyokuangalia sivyo wanadamu wanavyokuona. Nimwambia mama, waache hao waendelee kuzungumza, hawana time. Yaani time yao ni ya kuzungumza ya watu, waache. Mimi naendelea kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikamwambia nitakufa ile siku Bwana atasaini.
Ndio.
Hiyo peke yake.
Yes.
Nikifika hapo wengine nasema kwamba ai, kule usalimie. Naenda mpaka nyumbani. Hamjambo, mnaendeleaje? Nimekuja kuwasalimia. Haleluya.
Amen.
Siwe na hofu, maana Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana anapokufungua hakuna mahali utaogopa. Lakini kwa sababu tunaishi katika vifungo, tunakiri kwamba Yesu ni Bwana. Wapi? Yesu Bwana nani? Ala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu Bwana anatamani watu watembee kwa ujasiri. Ndio maana akasema ya kwamba wako watu tuko na viwete, tuko na uwete ndani ya maisha yetu. Maana tunatembea si kwa ujasiri wa Bwana. Alafu tunasema kwamba Yesu ni Bwana. Bwana yupi? Biblia inasema hivi. First Timotheo. Not first but second Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 7. Biblia inasema hivi ya kwamba kwa maana hatukupewa roho ya woga. Aha. Yaani wanaoamini, wanaotembea na Bwana hawajapewa roho ya woga, bali ya upendo, ya nguvu na roho ya kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitembea katika woga, ninashangaa ni Bwana nani huyo anayekaa ndani yako? Si yule wangu. Haleluya. Si yule wangu. Kama umeshindwa na huyo Mungu wako, jaribu huyo Mungu wangu, anafaa. Amen.
Amen.
Kuna mwimbaji akafika mahali akasema hivyo, kama Mungu wako unaona hafai, hafanyi, jaribu huyu wangu, maana amenitendea na bado anafanya. Hata sasa hivi ananisikiliza, anajua niko kwa punda. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu anayeishi. Kwa hivyo akiwa anaishi, mapenzi yake lazima yatimie, na mapenzi yake kwanza lazima tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao tunaishi katika magereza, maroho yametufunga, Bwana akatufungue katika jina la Yesu. Bwana tuweke huru kuanzia masaa haya. Neno hili lipenye ndani ya maisha ya mtu, atuhudumie na atutoe kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lile janga unaliona kwamba hauwezi toka, yuko Yesu anayekuwa na uwezo, anayekuwa na nguvu ya Ya kuweza kutunyakua pale mahali tulipo, tuanze kutembea vizuri. Naona kanisa tukitembea na Bwana. Naona kanisa tukitembea na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha wale watakaosema waseme, lakini Baba akiwa ndani yako hakuna lolote watu wanaweza badilisha. Haleluya. Sikia hii Isaya, haya ndiyo maneno anayoyasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. 2025 naomba ikakubalike ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Inapokubalika hivi, baraka zitajaa. Haleluya. Mwaka unapokubalika, anasema ya kwamba na kutangaza mwaka wa Bwana, ya kwamba baada ya kufunguliwa uhuru upatikane. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na siku ya kisasi cha Mungu wetu kuwafariji wote waliao. Kwa hivyo kisasi ni cha Bwana. Kuna mmoja alinifundisha maombi haya na nimezunguka ninapoenda katika maombi ama ninapoenda katika hata mission, kisikia watu wakiomba, nasikia kwamba mishale hii tunairegesha pale mahali imetoka. Hatujapewa hiyo roho. Wanaotembea na Bwana, Biblia inasema ya kwamba inueni imani mkaweze kuizima mishale. Tumeambiwa tuizime, si kurejesha kule mahali imetoka. Sasa mahali ukirejesha, si atakuwa na nguvu zaidi ya kuendelea kufanya kazi yake, lakini tumepewa imani ya kuweza kuizimisha ile mishale yote. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hapa anasema ya kwamba kisasi ni cha Bwana, anayejua kulipa mabaya, anayejua kukulipia si wewe mwenyewe. Tenda wema nenda zako. Haleluya. Tenda wema nenda zako. Mama we, tenda wema nenda zako. Baba we, tenda wema nenda zako. Kaka, tenda wema nenda zako. Maana hata mwanadamu ni yule yule. Wanadamu hawana shukrani. Hata ukambeba kwa mikono hivi umpeleke hapa mpaka Bangala, atashindwa, atafika mahali aseme ya kwamba yule mtu hanifai. Haleluya. Kule kwenu kuna mipapai mikubwa hivi ambapo huwezi mpaka ufike mahali, sijui kama kabla yenu inahitaji kwa lugha hii. Kule kwetu tunaita kushomeswa, yani unasaidiwa upande ule mpapai. Ushawahi pale kama hapo? Ushaona watoto wanasaidiana hivyo watunde matunda. Sasa instead mtu amefika pale, yani amebebwa mtu inafika mahali mpaka anawekwa hapa ili atunde. Instead ya atunde pale, baadaye anaona kwamba hasa wewe nawe umesimama tu hapa, anaanza kumkanyaga, anaanza kufanya hivi. Mwanadamu ni mwanadamu. Kwa hivyo malipo sisi hatulipizi kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu kijua kwamba amekutetea mabaya, usilipe kisasi. Biblia inasema ya kwamba na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana. Kwa hivyo ndiye Bwana atakayelipa, si wewe. Ambia mwenzako Bwana atakulipia yote. Mwambie acha wasiwasi, Bwana atakulipia yote.
Bwana atakulipia yote.
Haleluya. Yaani unaanza kuteta na wachawi, unaanza kuteta na watu wanaokuonea mabaya, eti niko na maadui. Hakuna mtu anayekosa maadui, lakini si sababu ya kutangaza kwamba niko na maadui. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia kwamba najua imeandikwa kwamba wapendeni rafiki zenu, then waombeeni mabaya wanaowaudhi, lakini mimi nawaambia kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Ndio mmoja akaimba, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Ana haja kabisa
Afe kabla hajaona
baraka ambazo Mungu ameweka. Sasa unapoombea kisasi ni ya nini? Hala, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ombea adui yako aishi
siku nyingi.
Yule mzee unayemjua hivi, kuna siku uliwahi kumwombea aishi miaka mingi? Acha niulize hapo. Ehe.
Ala. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi unayemjua anakuroga, maana kuna wengine unawajua wanakuroga. Kuna siku ulimwombea tu kwa Mungu kwamba aishi.
Yes.
Sasa hivi kama unamwambia waishi, mbona uanze kumkasirikia?
Hakuna hasira.
Mbona ulimwombea aishi miaka mingi, mbona unaanza kumkasirikia? Unaanza kutangaza yule mtu ni mbaya. Kwa nini? Hapo hakuna maombi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Zaburi anasema hivi 23 aya ya 5. Nilikuwa nikizungumza na mtu nikamwambia kwamba Bwana andaa meza machoni pa watesi. Hujasikia? Bwana anaandaa meza machoni pa watesi wangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hivyo wataendelea kuona mazuri yakifanyika ndani ya maisha yangu. Mbona uambie wakufe? Unaenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hatujapitia hayo majanga, hatujapitia. Lakini tunapopitia nawaambia kwamba tuko salama na Bwana. Salama rohoni, ni salama rohoni, salama rohoni, ni salama rohoni. Kwa hivyo anayelipa kisasi ni Mungu. Sisi tumeambiwa kwamba tuwapende, tuwaombee mema hata akiwa anakuroga. Juzi nikawa naambia mtu kwamba kwa sababu yale maombi tunaowaombea, wanafika mahali wanashindwa, wanakaukiwa, wanaitafuta usaidizi kwetu. Hayo ndio mpango wa Mungu ndani ya Wakristo wanaomwamini Bwana. Adui yako anayekuroga, adui yako anayekutakia mabaya, muombee yaliyo mema, atafika mahali atakaukiwa. Hodi. Nimetuma watoto wangu wakanunue kibiriti lakini hawakwenda kununua. Nisaidie na moto. Nisaidie kumpatia moto, namwambia shika kibiriti hii, usiregeshe, tumia kabisa. Haleluya. Haleluya. Una wasiwasi maana hujui Mungu wako anavyofanya kazi. Wakati unamjua Mungu wako utatembea kwa ujasiri. Hakuna ambalo utashindwa kufanya. Hivi tuko kanisani utasikia watu wasema kwamba pale ningejenga nyumba lakini kwa sababu ya uchawi siwezi jenga. We hujui Mungu wako. Haleluya. Kuna mahali unatakiwa uingie kichaa. Haleluya. Kuna mahali uingie kichaa kwa sababu ya huyu Mungu, ya kwamba watu wakuone uko opposite, vile unavyotazamia sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor amechemka leo, nimechemka kwa sababu ya Injili. Pigia Yesu makofi mazuri. Anasema hivi aya 4, nisiende polepole. Nao aya 3 nasema hivi, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Yaani baada ya kuwekwa, tunazungumza ujumbe wa kuwekwa huru. Baada ya kufunguliwa katika mateso, katika gereza, katika upofu, katika uwete, sasa uvikwe vazi. Hebu angalia vazi la mwenzako linakaaje? Unajua kala yake? Ama ni sisi ambao tuko color blind? Sisi wanaume, si ladies, sisi wanaume. Ndugu, sisi tuko color blind. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ametupatia neema hivyo ya kuishi vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo badala ya majivu wapewe nini? Taji. Yaani inafika mahali baada ya kufunguliwa sasa ni kufurahia wokovu, ni kuwa na furaha na amani ndani ya maisha yako, maana taji hii imeondolewa badala ya majivu. Sikiza, furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho mzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana na ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baada ya kufunguliwa sasa, Bwana akutengenezee mazingira yako yawe mazuri. Haleluya. Baada ya kufunguliwa, Bwana asema ya kwamba nianze kukutengenezea mazingira yako yakae mazuri. Amen. Kuna watu hawacheki mpaka akicheka utashangaa, yule ndugu ni analia ama ni nini? Maana sura zao na maisha yao wamezoea kununa kila wakati. Unapompata huyu Mungu naye mhubiri siku hii ya leo, utaanza kucheka watu waanze kushangaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ni kilio, lakini Bwana anasema ya kwamba taji badala ya majivu, furaha badala ya maombolezo. Naomba hili lipate mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Naomba hili litimie katika maisha ya mtu. Kuna watu wameonekana kama ni majivu, kuna watu wameonekana kama ni maombolezo, kuna watu wamekaa katika maisha wakaonekana kwamba kwao maishani ni kulia tu kila wakati, ni kilio. Neno hili la Mungu likupate mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya ya 4 inasema hivi ya kwamba nao watajenga mahali pale palipoharibika. Haleluya! Baada ya kutengenezewa masikani pako sasa ni ujenzi ama ni kujengewa. Haleluya! Ni kufanya vile ambavyo mahali palikuwa pameharibika, yani mahali palikuwa hapaonekani, sasa Bwana watu wakaanze kuona. Sinaomba kwamba mwaka huu Bwana afanye muujiza, wale wanadamu waliokuwa wakikucheka, wale wanadamu walikuwa wakikudharau, waanze kuona hapa ni mahali tunaweza kupata usaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Niwapatie ushuhuda nilipokuwa nikimtumikia Bwana, na ushuhuda huu ni wa milele, ama ushuhuda huu umesimama, na ninapotafakari huwa ninamwona Mungu akinipeleka mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa katika maisha mpaka watu wakaanza kukutungia nyimbo kwa sababu ya maisha yako vile unaishi. Hebu mguse mwenzako, mwambie hili lisikupite, mwambie hili lisikupite, mwambie sikiliza mchungaji vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ishi katika dhiki mpaka watu waanze kuimba wimbo kwa sababu ya hali unayoishi. Hiyo si amen. Kuna mahali pa amen, hiyo si amen. Yaani unaweza ishi katika kilio, yaani kila wakati ukikaa unalia mpaka watu wakaanza kukutungia wimbo. Hapo hakuna amen. Unaweza ishi katika magonjwa mpaka watu wakaanza kukutungia wimbo. Unaweza ishi hali ya kukaukiwa, huna kitu, mpaka watu wakazoea hiyo hali, mpaka watu wakaanza kuimba wimbo. Wimbo ambao niliimbiwa mimi katika maisha yangu siwezi usahau, maana huwa na utafakari nikimwona Bwana. Watu wamelidharau kanisa mpaka hata watoto wakipita hivi unasikia wakiimba kazi ya kanisa, kazi ya kanisa. Yaani hiyo siku nikienda nyumbani nilifikiria mpaka nikaona machozi yakinitoka. Yaani watu wamelidharau kanisa kwamba hakuna baraka. Kazi ya kumtumikia Mungu haina malipo. Ndio maana watu wanafika mahali wanaimba ya kwamba kazi ya kanisa. Kile kilichonifikirisha zaidi mpaka nitoke na machozi, watu wanaoimba nyimbo hizi si watu wa nje, ni watu wa kanisani. Kabla sijaenda masomoni, nimetumika pale kanisani zaidi ya miaka 3. Ile miaka 3 kulikuwa kuna malipo nilipwe, sikuona pesa yoyote. Lakini Bwana alinipea nguvu nyingine mpaka hata nashindwa, hii ilikuwa ni mwenda wazimu wa kumtumikia Bwana ama ilikuwa ni nini? Na ndio watu wakafika mahali kazi ya kanisa, nakwambia nilifuatwa mpaka na wazee wa kanisa. Wewe ni mtoto mdogo, unapoteza wakati wako bure hapa, nenda town ukatafute kazi. Kumbe tunapotaja town watu wanafikiria kwamba town kuna kazi nyingi sana za holela holela. Unapokuja tu hivi unaandikwa tayari kwa kazi. Hayo madarau hayo yote mpaka watu wakawa wanaimba nyimbo. Siku moja nikawa nimerauka Morning Glory. Nilipomaliza Morning Glory nikaanza kufagia. Nilipofika pale mlangoni naona vijana wakipita. Yule jamaa amekosa kazi ya kufanya kweli. Yaani asubuhi hii ameamka kanisani anafagia.
Nguvu zaidi ya kukutumikia, maana ninajua kuna jambo unalitengeneza maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hii sasa, hii habari hivi sasa hivi Bwana ametengeneza na ameanza, na si kwamba tena amemaliza, bado anazidi kutengeneza mazingira yangu. Bwana Yesu asifiwe. Napoyahubiri haya sihubiri kwa sababu kwamba nimepewa tu nihubiri. Ninayahubiri kwa sababu najua Bwana ni nini amefanya ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ulipofika wa Mungu, unajua unaweza lia, unaweza pitia kwenye majanga, ikawa bado wakati wa Bwana haujafika. Lakini wakati wa Bwana ukifika, waliokudharau watakusogelea karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyotembea bado hata Bwana hajanipandisha pale yeye angetaka, maana ni step by step. Bwana Yesu asifiwe. Ngazi baada ya ngazi. Hivi nikionekana, bwana mchungaji, si uniachie kasoro. Haleluya. Haleluya. Mchungaji, Bwana nimekaa kaa Bwana, sita basi hata kambao tu. Wale watu waliokuwa wanaimba nyimbo za madharau kwa ajili ya maisha yako watafika mahali wataanza kukuheshimu. Haleluya. Haleluya. Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Dharau siku moja watakusalimia. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Siku moja watakusalimia.
Yaani wapende wasipende, wakati wa Bwana ukifika watakusalimia kwa heshima. Wale wazee walikuwa wakisema kwamba unapoteza wakati hapa, nenda town ukatafute kazi. Hivyo wakiniona mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kule kwetu kwa heshima tunafanya hivi. Hebu msalimie. Hivi, eti wao ndio heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wazee. Na tena bado. Sasa nikikaa na kola watanisalimia vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi tu ndio umezuia mahali, huu mwezi wa pili. Leo ni tarehe 1 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikinyongwa hapa nikitembea katikati yao watanisalimia vipi? Si wengine wataanza kukaa chini wanisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tumeishi katika mazingira mabovu na maovu, watu wakatudharau, lakini wakati wa Bwana utafika. Na wakati wa Bwana ndio sasa. Kama si sasa hivi, kama si sasa hivi, waliosema watasema. Kuna wimbo huwa sijui kama ni wa tarabu ama unaendaje, lakini wasema watasema mchana usiku watalala. Ni wimbo wa tarabu? Ni tarabu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wanadamu hata ukiwaambia wasiseme watasema. Asante sana, maana siko peke yangu tu nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanadamu huwezi wazuia wasiongee. Mwanadamu, maana huwa anasema kwamba wajua ng'ombe ndio hawaongei peke yake, lakini mwanadamu ataongea. Ukimsaidia leo utasema yule naye anajifanya kunavyo. Na wewe ndio unaenda kunyenyekea kuomba msaada ukasaidiwa. Badala ya kushukuru, anajifanya siku hizi anazo. Haya, aliyeomba msaada ni nani? Si wewe ulijipeleka. Hata ukiingia hapo ukimwambia kwamba nikopeshe, anakwambia chukua kabisa. It is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anawapea sheria wana wa Israeli, akawaambia kwamba na mnapokopesha msiruhusu wawarudishie. Haleluya. Hii ni habari njema ya leo. Amen. Kumwambia mama wakati mwingine, mama wakija omba hata unga, waambie Bwana awabariki. Basi je mwanangu, watasema tuko navyo vingi. Tuko navyo maana tumebarikiwa na Bwana. Si watu wa kuomba. Ambia mwenzako mimi si mtu wa kuombaomba.
Mimi si mtu wa kuombaomba.
Muulize unanionaje? Yaani sisi si walionatembea na Bwana, wanaokuwa na nguvu za Bwana, si watu wa kuishiwa ishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema mwaka huu sitaishiwa ishiwa. Maana Bwana amenitengenezea mazingira ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akutengenezee mazingira ya ajabu.
Uanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa Punda tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawataki kanisa ikae hapa, si kanisa tu peke yake ambayo tutafanya hapa, tutafanya makubwa ndani hapa. Wapende wasipende. Acha niwaambie umbea zaidi. Maana mimi ni mbea pia wakati mwingine, lakini umbea wa neno la Mungu. Si umbea kwa sababu ya biashara zingine. Ni umbea wa Bwana. Waendelee kuroga. Ambao mmeshika vidonga mahali mlipo, endeleeni kuroga. Mnapoendelea kuturoga, badala ya kufungua duka, wateja wanakuja wengi. Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Ana haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka. Leo tutawaombea nyinyi wachawi na waganga mnaoturoga, kwamba Bwana aendelee kuwaweka muda mrefu, aendelee kuwaweka miaka mingi, ili muendelee kushuhudia matendo ya Bwana ndani ya waaminio. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu Mungu atupatie neema na nguvu zaidi. Kwa hivyo baada ya kutengenezewa mazingira, sasa ni kuanza kujenga. Haleluya. Ambia mwenzako nitajenga. Bado ukiniangalia hivi nitajenga kwangu. Shika babako na mamako. Ehe, hapa ndo tutashika watu. Bwana Yesu asifiwe. Nitajenga kwangu.
Nitajenga kwangu.
Allah. Anasema ya kwamba mahali palipoharibika pakalainishwe, mahali ambapo hapaonekani panafaa pakafae kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Napotangaza habari za kwa Punda, sikia basi kwa Punda ni wapi huko? Kwa Punda. Kwa Punda basi ni wapi? Wengine jina letu hili limehesabiwa kama slums. Lakini Bwana haoni slums. Haleluya. Bwana haoni slums, maana aliyeketia kwa Punda ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Bwana haoni slums. Watu wanavyoona wanasema kwamba kule nendo, kule slums, yani watu ambao hawajiwezi. Lakini yuko Bwana ambaye amelibeba hili kanisa. Yuko Bwana ambaye ameubeba huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kwa Punda tunasonga mbele. Haleluya. Tunajua kwa Punda tunasonga mbele. Tunakaribisha wageni wote mshiriki nasi, maana Bwana anatupeleka mbele. Bwana anatupatia miguu ya kutembea. Mwaka 2025 tutatembea pale mahali 2024 hatukutembea. Bwana Yesu asifiwe. 2025 tutaona vile 2024 hatukuona. Kwa hivyo kama ni Bwana, tufungue macho tuanze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mtu asimame kwa miguu yake miwili. Hebu simama kwa miguu yako. Tuanze kumwambia Bwana, sasa neno lako litimie ndani ya maisha yetu. Amen. Tuanze kumwambia Bwana, sasa ukatutetee, maana amesema ya kwamba atafanya yeye mwenyewe atalipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atufungue siku hii ya leo. Na watu tumeishi na maroho mbalimbali, maroho ya giza. Tuko hapa wengine ikifika usiku hatuna amani. Maana ni usiku wa kupigana katika vita. Unalala na wengine, unasikia mtu anaongea usiku na anaoongea nao hawaonekani, lakini yeye anawaona. Na hizo story unapozisikia hivi si story nzuri. Unakaa uko hapa, lakini ikifika usiku wewe ni mandoto ya kulishwa vyakula. Hizo si ndoto nzuri za kula usiku. Mungu atusaidie. Na watu tuko mahali hapa, lakini tunapolala tunapelekwa mabaharini. Hizo si ndoto nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunapomwabudu Bwana, naomba tujipeleke mbele za Mungu, maana imefika wakati wa kumwomba Bwana. Leo tumesema kwamba mkesha wa leo ni siku ya kuwekwa huru, na katika maombi yetu tuelekeze mbele za Bwana, Bwana akalitimize neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa mahali hapa unatamani mambo mengine uyafanye, lakini kwa sababu ya roho zilizoinuka huwezi. Kuna maroho yameshikilia watu kwa Punda hii, roho za uchawi, ziko roho zinazotembea, roho za ulevi. Siogopi kusema Zimefunga watu hawaoni. Siku hii ya leo, sema siku hii ya leo, sema siku hii ya leo, sema pole pole ndugu, sema usiku huu wa leo ni usiku wa mimi kuwekwa huru,
Ni usiku wa mimi kuwekwa,
ni usiku wa mimi kukombolewa
usiku wa mimi kukombolewa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea kufunguliwa, napokea kuwa huru kwa utukufu wa Mungu.
Napokea kuwa huru kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen. Yes. Leo hatutaomba pale mahali tulipo. Naomba tukuje hapa tukanyage haya madhabahu. Hapa ndo kutakuwa na sarakasi za Bwana kutuweka huru. Hatutarudi vile tumekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kujeni tu. Kanyage tu haya madhabahu. Tutaomba tu, tutaomba. Ndugu karibu tu. Naomba tukanyage hapa. Tutamwita Mungu hapa. Yule Mungu anayeweza badilisha hali zetu. Bwana leo akatubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Anapotuweka huru ni lazima tufunguliwe, tutengenezewe mazingira, na zaidi ya yote atupe nguvu ya kujenga, atupe nguvu ya kusonga mbele, atupe nguvu ya kuendelea. Tusianze kuwa na uoga tena. Haleluya.
Amen.
Tupate tu wimbo wa kuabudu. Tuwekee biti tuabudu Bwana.